Asante sana mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Leo ni Ijumaa, kwa hiyo pia ni vema tukakupa urahisi. Watu wengi Ijumaa au Alhamisi huwa wanasafiri. Mtu anatoka hapa anakwenda Dodoma, anakwenda kuspend Jumapili usiku anapanda basi, Jumatatu amefika, yupo kazini. Anakwenda Dar es Salaam, anakwenda Dodoma, anakwenda Arusha, anakwenda Singida, anakwenda Tabora, maeneo mbalimbali, Shinyanga kule, Simiyu, Mara, Kagera. Sasa pia katika kipindi hiki tunakufundisha ni kwa namna gani, hatukufundishi kimsingi, lakini tunakukumbusha na tunakufahamisha ni kwa namna gani unaweza ukarahisisha usafirishaji au kusafiri wewe mwenyewe, sekta nzima ya usafiri. Na kuanzia Jumatatu tunakukumbusha kwamba utakuwa na utaratibu mpya, tutakuwa na maboresho makubwa sana katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Sasa hiki ambacho nakwambia pia tukijadili leo kwa kina utakuwa unakiona pia kwenye kipindi cha TUONGEE ASUBUHI, na mdau niliye naye hapa pia inawezekana pia tukawa naye kwenye utaratibu kuanzia Jumatatu kwenda mbele, lakini leo tuna testi mitambo. Uko poa?
Yes, niko poa sana.
Mdau mkubwa sana wa usafirishaji huyu bwana anaitwa Ramadhani Joseph, ni mkurugenzi huyu wa Jorafra Transport, mdau mkubwa sana wa usafirishaji. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Siku nyingi hujaja hapa, vipi bwana?
Yes, siku nyingi si unajua majukumu na pilika pilika.
Ndio.
Yes. Lakini tuko vizuri.
Mnaendeleaje? Sekta ya usafirishaji unaionaje sasa hivi? Naona mmeikamata sana nyinyi.
Yeah, sekta ya usafirishaji
Kwanza ngoja ngoja. Tujue kwanza Jorafra ni mpo, yani ni nini na inafanya nini? Kwa
Okay, Jorafra, ukisema Jorafra ni brand name, lakini business tunatumia Jorafra Transport Agency Limited. Ni kampuni iliyosajiliwa kufanya huduma za usafiri, usafirishaji wa mizigo na aina zote za bidhaa na watu na vitu vingine kwa njia ya barabara, anga na majini. Kwa hiyo makao makuu yetu tupo Nyamhongolo pale, ofisi namba 59, tupo karibu na ofisi ya ustawi wa jamii.
Okay.
Yes.
Sawa, sasa hivi tuangalie sekta ya usafirishaji. Walau kwa neno moja mtu akikuuliza kwamba kwa sasa hivi unaionaje sekta ya usafirishaji, vifurushi, watu kusafiri, mizigo na nini, ipoje?
Sekta ya usafirishaji kwa namna moja ama nyingine imeboreka sana. Ukichukulia miaka 10 nyuma, miaka 5 nyuma mpaka sasa hivi imeboreka sana, kwa sababu ukichukulia leo usafiri na mtu anaweza kusafiri saa 24. Yaani una mambo yako, umeitwa Dodoma, umeitwa Dar, usiku utapata usafiri. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambapo gari ikiwa tukizungumza sasa hivi mtu alikuwa hawezi kupata usafiri wa kwenda Dodoma, kwenda Dar, lakini sasa hivi Bernard, ukiitwa Dodoma una hakika saa 5 utaondoka. Una hakika saa 8 utaondoka. Kwa hiyo sekta ya usafirishaji imeboreka, na kilichokuja kuboresha zaidi ni swala la mamlaka za usimamizi wa usafirishaji kuanza kuruhusu teknolojia kutumika kwenye mambo ya usafiri.
Ndio. Sawa, sasa hapo tutaongea kwenye teknolojia hapo. Tutaangalia pia mambo ya trade credit, tutaangalia watu walivyoboresha. Lakini hivi la kusafiri muda wote limesaidia nyie watu wa huduma au limepunguza?
Kwa namna moja limesaidia. Kwa sababu gani? Unapozungumzia usafiri, unajua usafiri, kwa nini mtu unanunua gari alafu inaitwa usafiri wa umma? Maana yake ni unafanya kwa ajili ya jamii.
Yes.
Kwa hiyo unafanya kwa ajili ya umma. Na umma unaingiaje kwenye hiyo? Ni kwa sababu umma ndo walipa kodi ili barabara zijengwe upitishe vyombo vyako.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine imeboresha sana, imeongeza, kwa hiyo imeongeza ufanisi.
Ndio.
Kwamba leo tunaweza tukazungumza kwamba ilikuwa ni ngumu sana mtu ile kipindi gari zinatoka muda mmoja saa 12 mtu kutoa gari 4 gari 5 kwenye ruti moja. Lakini sasa hivi watu wanaweza kutoa kwa sababu anatenganisha muda. Anaweza akatoa gari saa 3 asubuhi, akatoa saa 5, akatoa saa 9, akatoa saa 12. Maana yake mindset za watumiaji wa usafiri wanajua muda wote nikifika napata usafiri. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Okay, sawa. Sasa naona pia kwa sasa hivi serikali inahamasisha sana na nyinyi pia wadau mnahamasisha sana matumizi ya teknolojia ya kisasa, digitali katika mifumo labda ya kukata tiketi, kulipia mizigo, kutoa huduma kwa njia ya kielektroniki. Lakini pia kulipa labda mapema inakuwa ni kama prepaid, eh? Kama mtu unalipa ndo unapata huduma. Sasa hivi kwenye sekta ya usafirishaji vipi huko pia?
Yes, teknolojia, unapozungumza maendeleo ya sekta huwezi kuacha teknolojia.
Ndio.
Leo hii mfano sisi Jorafra tuna huduma ya trade credit tunaita.
Trade credit. Trade credit ndo nini?
Trade credit ni mfumo wa serikali wanaita voucher nafikiri. Ni mfumo ambao kuna taasisi, unajua serikali sasa hivi inahimiza matumizi ya nishati mbadala.
Yes.
Sasa makampuni mengi yanayowekeza sio ya Kitanzania, ni makampuni yako nje. Serikali inaona labda wamewekeza nchi fulani fulani, wanaovuta, unajua mpango wa kuvuta wawekezaji.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo unapomvuta mwekezaji kuja kuwekeza hapa nchini, ni lazima kwanza mtengenezee mazingira rafiki.
Ndio.
Sasa mwekezaji hawezi kuchukua pesa alikoitunza akaja hapa.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Badala yake serikali inampa sababu mwekezaji akija hapa, serikali inamwambia fungua kampuni kwa jina la hapa. Atafungua kampuni kama huko anatumia labda Bernard James UK Limited, atakuja hapa atatumia Bernard James Tanzania Limited.
Yes. Ndio. Yes.
Maana yake kampuni itasomekana kama imesajiliwa hapa. Hata kama operation nyingi zitafanyika kutoka nje, lakini hapa itakuwa na nini na usajili wa hapa vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo kampuni nyingi hizo hasa wawekezaji wakubwa, mnyororo wa ulipaji ni mmoja. Yaani hawezi kumlipa huyu akalipa huku akalipa huku akalipa huku.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake mara nyingi kwenye hizi transport industry maana yake mtu hawezi, wanasema B2B.
B2B.
B2B yani ni kampuni kufanya kazi kwa kampuni, biashara kwa biashara, business to business.
Okay.
Ina maana mimi nikikufuata Bernard Limited na mimi Jorafra Limited tutafanya kazi kibiashara, kwamba hizi ni kampuni zinafanya biashara.
Ndio.
Na akikufuata mtu Bernard personal, hawezi, yaani inakuwa huna sifa za kufanya kazi na yeye. Anaweza kafanya kazi na yeye kwa sababu ana uhitaji, lakini huna sifa. Yaani kwenye kudeclare mambo ya kodi na mambo mengine inamtengenezea dosari, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi na wakaishu.
Ndio. Ah, okay.
Sawa. Kwa hiyo kwenye mara nyingi tunachokifanya sisi ni kwamba tukufikishie huduma and then ulipe kwa baada ya muda.
Ah, okay.
Yes.
Kwa mtu anafikishiwa kwanza huduma ndo analipa.
Afikishiwe huduma analipa, kwa sababu unaona hii nishati mbadala serikali nafikiri mpango wa serikali kwamba kila mmoja awe nacho. Maana yake leo hii wewe unaweza ukanunua labda jiko la gesi, jiko la umeme, kwa sababu serikali inasisitiza matumizi ya umeme na gesi ili kupunguza matumizi ya utumiaji mkaa, ukataji miti.
Mkaa.
Yes. Kwa hiyo serikali kuna baadhi mfano kulikuwa na mradi, kuna mradi tulikuwa tunafanya wa REA. Serikali imewekeza, imeweka ile tunaita ni wanaita ni ile discount ambayo serikali yenyewe inailipia.
Okay.
Sawa, kama ilivyokuwa imeweka kwenye mafuta na nyingine.
Tozo au ruzuku.
No, ruzuku, yes.
Ruzuku, yes.
Yes, ruzuku.
Subsidy.
Kwa hiyo serikali inaposhawishi wawekezaji kufanya hivi, inawashawishi na namna ya kulipa. Mfano, Mtanzania wa kawaida anaweza asiwe na 200,000 300,000 ya kununua jiko la umeme. Badala yake hizi kampuni zipo ambazo zenyewe zinalipa, analipa kidogo kidogo. Sasa yule mteja au mtengenezaji wa bidhaa anayelipa kidogo kidogo, wewe msafirishaji huwezi kumwambia akulipe hela zote, kwa sababu wale wateja wanaofikishiwa mzigo wanalipa kidogo kidogo, maybe ndani ya wiki yeye anakusanya kwa installment.
Ndio.
Anakusanya kwa installment and then anakulipa wewe baada ya wiki au mwezi, whatever mtakapokuwa mmekubaliana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi Jorafra ile imetupa tunaifanya hiyo kazi, na lengo ni nini? Ni kuwa suluhisho kati ya huyu producers na mtumiaji wa mwisho.
Okay.
Yes, kwa sababu unaweza kuwa ni producer lakini namna gani ya kufika kwa mteja wa mwisho inafika.
Ah.
Mfano, barabara ikiwa mbovu, mtu ana mazao Buchosa kujaleta Mwanza ataoza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wewe ukiwepo Jorafra akakwambia labda hela yote imenunulia mzigo, Sina uwezo wa kufikisha mzigo Mwanza.
Ndio.
Mtu mwingine akamwambia kama huna hela basi baki na mzigo wako. Mazao yanaoza, kama ni maembe, mapapai anatakiwa ulete mjini, kiasi kwamba tukifanya business hiyo trade credit, maana yake sisi tutachukua mzigo wa mteja, tutamletea sokoni, atauza, then atatulipa.
Ndio. Ndio. Sasa hapo umetoa mfano mzuri sana.
Yes.
Tena umetoa mfano mzuri kwamba kwa hiyo kwa mfano mtazamaji, ndio maana tumekuambia kwamba hapa ni kwa namna gani unarahisishiwa usafirishaji. Sasa maana yake huyu bwana anachoniambia ni kwamba kwenye trade credit ni kwamba Bernard, nasafirisha matikiti, nipo labda Geita huko ndani,
Yes.
nimechukua mzigo shambani, sasa natakiwa niufikishe Mwanza sokoni, soko lipo Mwanza. Sasa kuna wakala, si ndio, au agent au kampuni ambaye ananisaidia mimi, yani zile gharama za usafirishaji anazichukua yeye, si ndio?
Yes.
Hiyo inasaidia kupunguza riski ama hatari kwamba inawezekana hapa katikati labda likatokea la kutokea lolote.
Ndio. Ndio.
Sasa zile riski wewe ndo unazichukua, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ukishamfikishia mzigo yeye ndo analipa.
Atalipa mzigo. Yes.
Hiyo inapunguza riski, inapunguza hatari.
Inapunguza riski.
Sasa mtazamaji, hiyo ndo njia nyingine ambayo of course watu wanabuni kila siku ambayo inaweza kukusaidia, kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema bwana, gharama za usafirishaji ni kubwa, means za usafirishaji transportation ni ngumu kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao
Ukiachia mbali gharama, kuna usalama.
Yes.
Niseme usalama wa mzigo. Kuna watu bahati nzuri ni mwandishi, unaweza kufanya research kwa wafanyabiashara.
Of course. Ndio.
Hata ukiangalia zile taarifa zenu za habari za biashara, unakuta mtu ameagiza mzigo, amelipia mzigo, amelipa msafirishaji, mzigo hauonekani.
Sasa hiyo mbona sasa hiyo mpaka niwe mwandishi wa habari
Sio, umeelewa? Yaani amepoteza vyote. Amepoteza vyote, amepoteza mtaji, amepoteza gharama za za usafirishaji na mzigo mwenyewe haujaupata.
ndio, au unafika ukiwa sio salama.
Ama mzigo unafika sio salama, mzigo unafika kwa kuchelewa. Mfano, tunaenda kwenye vipindi vya shule, mtu anaagiza vitambaa labda kuleta vya kushona sare za shule, unamletea mtu ameagiza labda mwezi wa 5, anategemea kuanzia mwezi wa 6 aanze production, wa 7 mwanzoni aanza kuziuza.
Ndio. Ndio vya kushona sana.
Wewe unamletea mzigo leo, unategemea nini? Maana yake yes, umemwangusha.
Umemwangusha.
Kwa hiyo riski yake ni kubwa, kwa sababu sisi tunapofanya kazi sisi tunajicommit kwamba ndani ya siku 3 za kazi natakiwa mzigo wako umeshafika.
Umemwangusha.
Maana yake sisi tukiwa hatujafikisha, hatujadeliver, in case kama kuna tatizo limetokea, sisi tutakujulisha kuna changamoto 1 2 3, tunaku update. Lakini kama hatujatokea kama unatokea hujapewa taarifa, maana yake sisi tunaingia gharama kukufund wewe, kwa sababu tunachokiamini ni kwamba sisi tunafanya wetu ni kukurahisishia wewe huduma, sio kukupa tabu. Kuna kampuni unafanya nazo kazi, lakini yani unaanza kuwaza mzigo umefika wapi, watu hawaonekani, watu hawapokei simu, ofisi zao ziko wapi, sema umeona,
Simu haipokelewi. Ukipokelewa unapewa majibu ya hovyo.
ukipokea unapewa majibu ya ovyo. Kwa hiyo
Jamani, mimi natakiwa hizo nguo zivaliwe kesho, suti nani kadhaa.
kuna acha hiyo, kuna watu wengi sana,
Bwana gari imefika sifaulisha bwana.
kuna watu wengi sana imekuwa ni changamoto, watu wengi sana
Mzigo umepotea.
licha kupotea, kuna mzigo kufika umeharibika. Kwa sababu mfanyabiashara unapofanya biashara, unapoagiza mzigo, mfano umeagiza mzigo Dar, pale Dar tuna ofisi vile vile, tuna ofisi Magomeni, tuna ofisi Kariakoo.
Alafu hiyo
Ina maana mteja mfanyabiashara amemkabidhi mzigo Kariakoo kwamba mzigo uje Mwanza. Mzigo mtu anakaa wiki nzima hujapata mzigo. Maana yake kwenye biashara ni hasara. Kwa sababu biashara sasa hivi ilivyo nyingi kama unavyoiona, kila mmoja anafanya kwa ajili ya kuvutia soko.
ndio.
Maana yake huyu muuzaji, bahati nzuri BJ Empire inafanya biashara, si ndio hivyo? Kuna mtu anakwambia chukua advance hapa niagizie mzigo, na wewe unampa limit, okay, ndani ya siku 3 mzigo unakuwa umefanyaje, umefika. Yule mtu pengine ana safari au ana kitu anataka avae siku ya ana event, si unaelewa?
Yes.
Maana yake ule mzigo ukichelewa kwako, Wewe utapoteza, utakuwa umeagiza mzigo ambao hauna faida tena, utafuta wauzaji, mwisho wa siku inabidi uuze kwa discount. Pili, huyu mteja aliyekuagiza utamrudishia pesa yake, maana yake anakuwa amekuvunjia, umevunja uaminifu na mteja mwingine. Na kwenye kibiashara tunasema mteja mmoja ni wateja 10.
Yes, of course.
Si ndio hivyo? Huwezi jua yule mtu
Atapeleka taarifa kwa watu wangapi?
Atapeleka taarifa kwa watu wangapi?
Atafikishaje taarifa?
Atafikishaje taarifa?
Yes.
Nakumbuka waziri wa vijana alikuwepo kwenye kongamano la vijana nafikiri.
Nauka, eh?
Yes, alikuwepo. Alisema jina lako linatangulia kabla yako. Maana yake leo mtu akimsikia Bernard zitatangulia sifa kabla ya mtu kuonekana. Leo mtu akimsikia Jorafra atasikia sifa kabla ya jina. Maana yake ni namna gani ambavyo unafanya ni kuhakikisha kwamba jina lako linakubeba, linaibeba thamani. Yaani kuna mtu aliwahi kusema, kuna mtu anaweza ukasikia jina lake afu ukamuona mwenyewe ukashangaa, hivi ndio huyu? Mbona hafanani? Lakini ana sifa nzuri na
Sifa yake nzuri. Mwingine alikuwa huyu kaka ndo ana sifa mbaya hivi.
Yeah, yes. Kwa hiyo jina lako huwa linatangulia kabla yako.
Linatangulia.
Yes.
Kwa maana hiyo, tena umetoa mfano mzuri. Mimi huwa naandaa tuzo na wakati mwingine wanazi-import. Sasa piga picha, tuzo zinatolewa siku fulani, labda Jumamosi, tuzo hazifiki.
Nakumbuka ile ilikuwa mwaka gani ile, karibia wapewa tuzo wapewe karatasi.
Tuzo hazijafika, alafu zifike baadhi zimevunjika.
Na kategori watu wameshinda.
Na mtu ameshinda amesha fly, ameona wenzake wameshika tuzo ya fly, we ya kwake unamwambiaje kwamba imevunjika? Of course mambo kama hayo ndio yanakuja kuondolewa na nini na vitu ambavyo mmeviboresha nyie sasa hivi.
Yes.
Inaitwa credit
Ni credit trade. Ni credit trade. Yes.
Trade credit.
Trade credit, yes.
Of course sasa hivi vitu vingine pia tunaviadapt kutoka mataifa mengine ambayo yameendelea na nini, kwa hiyo hata hapa nchini Tanzania vikija vitu ambavyo vinasaidia sana. Na hii imeshaanza au?
Yes, ishaanza. Na uelewe tuko kwenye mwaka mpya wa serikali.
Of course,
Na ukiangalia sheria ya fedha ya mwaka Yes, sheria ya fedha ya mwaka huu inazuia, inalazimisha kutumia njia za elektroniki kupata pesa.
juzi. Hailazimishi, inaelekeza.
Inaelekeza. Sasa kuelekeza, yani iko hivi.
Tumia digi.
Beni, wanasema kutojua sheria sasa wewe unajua. Yani inaelekeza.
Okay.
Sawa?
Neno tu.
Umetumia neno gani?
Digiti.
Umesema haielekezi, inafanya
Inaelekeza.
Inaelekeza.
Hailazimishi.
Hailazimishi, lakini kuelekeza ni kwamba ukishaelewa utumie. Kwa hiyo kama umeelewa, umeelewa. No, ina maana hii inatokea ni kama elimu.
Of course.
PA tunapiga. Maana yake hii inaisaidia hata serikali upande wa ukusanyaji wa mapato. Kwamba kielektroniki, kwamba yule mtu unayemfanya naye credit hata kulipa mkononi cash.
Kielektroniki.
Atalipa kwa benki and then utampa receipt ya TRA ya kuonyesha malipo. Serikali imepata kodi na taarifa zako za kifedha zinakuwa ziko clean.
Wasafirishaji sasa mizigo ambao kina Bernard hapa, sijui kina Mabuga, sijui kina Alex, sijui kina Rusia, sijui kina nani. Wengine wapo huko Nyashimo, wengine wapo sijui huko Kamachumu, wengine wapo sijui kule Kazirankanda, wengine wapo sijui kule Masina, wengine wapo wapi. Wanatamani pia kujua yani urahisi wa huduma hii.
Yes, nimezungumzia upande wa kampuni, sijazungumzia upande wa watumiaji binafsi.
Sawa.
Kwa upande wa watumiaji binafsi tunafanya hivi. Wewe unaweza ukaupenda mzigo. Mfano umeagiza mzigo da. Kwa sababu soko letu kubwa sana watu wanaagiza da.
Of course, ndio.
Sasa umependa mzigo na uelewe kwenye biashara kuna watu ni waaminifu, kuna watu sio waaminifu. Kwa hiyo kwa kuhofia wewe uaminifu wa kule unakochukua, sisi tunaingia tunabeba ile dhamana. Cha msingi nyie mnachokuwa mmekubaliana na mteja na wewe na mtoa huduma wako kwamba okay, nimependa saa shilingi ngapi, labda milioni 1 au 200,000. 200,000 sio unakuja kwetu bana, kuna huu mzigo nimeagiza da, ila umelipia 200,000, ila mimi nitalipa huku, ninyi mnichukulie mniletee.
Okay.
Maana yake sisi tunaweza kuambia okay, kwa sababu umeshalipa tutakupa Tutakupa document tunajaza and then sisi tutachukua mzigo, tutalipa sisi. Wewe mzigo ukishafika ukishaupokea ndio utatulipa pesa yetu ya usafirishaji na pamoja na pesa za kule tulikuagizia. Manake bado yani hata kama mzigo ukiharibika njiani bado pesa yako inabaki kwa salama. Kwa lengo ni kuondoa hizo changamoto ambazo mtu anapoteza bidhaa, anapoteza na pesa. Yani ni sawa na ambavyo serikali inapambana kuokoa kifo cha mama na mtoto.
Okay.
Yes.
Sasa mtazamaji, uchukulie mfano huo, na kama alivyokuambia hapo tukiwa tunaangalia urahisishaji. Na tumetumia neno hilo sio kwa bahati mbaya, ili wewe, kwa sababu kipindi hiki kikupe faida bwana. Kwa hiyo unataka kusafirisha sijui kifurushi chako, unataka kusafirisha nini, bidhaa na vitu kama hivyo. Wakati mwingine tusipende sisi kuhold sana, yani kwamba yani mimi bwana nimezoea kufanya hivi hivi, na siku moja utakuja kupigwa tukio hautaamini. Tena mimi naendelea kutoa mfano tu wa matikiti maji. Umesafirisha matikiti maji yako yamefika Mwanza, tani kadhaa, kiasi fulani kimeshaharibika, yamepondeka pondeka, hayapo katika hali nzuri. Wewe utatafuta mtu wa kumlalamikia, lakini kumbe kuna urahisishaji ambao unafanyika. Mapokeo ya wananchi, makampuni, wadau wakubwa wa usafirishaji katika hili la trade credit yapoje?
Mapokeo ni makubwa kwa sababu kwanza unamwondolea hofu. Wafanyabiashara wengi wamebaki na pressure, sukari zinapanda zinashuka kwa sababu ya hiki.
Yeah.
Mtu anawekeza hela nyingi, mzigo haufiki, pesa inapotea.
Alafu mzigo haufiki, ukifika very too late, umeuza kwa hasara.
Yes. Yes, anaweza kawa tatizo sio yule alomuuzia mzigo, tatizo alomletea mzigo. So yeah, nimemtuma mtu ambaye amechukua. Kwa sababu ukisha declare kama nimemtuma Bernard kachukua mzigo, mwisho wa siku kati ya pale uliponunua na wewe panakuwa pameisha, inabaki wewe na yule uliyempa mzigo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kumlaumu yule aliyekuuzia kwa sababu wewe ndio ulimtuma mtu ambaye sio sahihi, au aliyekuingiza hasara sio muuzaji.
Ndio.
Na ndio maana sisi kabla ya kuchukua mzigo ni lazima tusaini kwamba okay, mzigo uko kamili, na wewe kabla ya kupokea mzigo ni lazima usaini kama mzigo wako uko kamili. Na mara nyingi kuepusha hizi za mzigo, sisi tulimpa kamili amefika labda njiani. Ndio maana tunaweza kukushauri kwamba tunatamani mzigo tukuletee wewe mwenyewe ili usaini, kama ni ofisini, kama ni nyumbani, tukuletee mwenyewe ili usaini mzigo wako, ili usisaini kwa niaba yako, kwa sababu mtu anaweza kasaini alafu kumbe hajui, kama mimi sikujua nilisainishwa tu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inatupunguzia migogoro na inatupunguzia yani inatupunguzia lawama kwa wateja wetu ambao tunawahudumia.
Sawa, nashukuru sana kwa watazamaji ambao mnaniandikia ujumbe hapa. Mnasema mnafuatilia vizuri sana kipindi. Fares nimekuona, Lawena Nsona nimekuona, lakini pia sawa, mniandikie pia na majina yenu. Adam Mandanda, nashukuru sana unakifuatilia kipindi vizuri sana. Bilai kutoka Tanga nafuatilia vizuri sana. Lakini pia Fredi Ndeni Yunga nafuatilia vizuri. Shabani Mpenja nafuatilia kipindi. Bobu kutokea Moro nafuatilia kipindi vizuri, ongereni. James kutoka Mwandege nafuatilia vizuri sana kipindi. Witness kutoka Katoro nafuatilia vizuri sana kipindi. Sawa, asante sana. Kimondo kutoka pande za Pwani nafuatilia sana kipindi. Lakini pia nisome kama Idi nafuatilia vizuri sana kipindi, na wengine mpo wengi zaidi. Kama una ujumbe unaweza kuniandikia pia na mimi nikausoma moja kwa moja. Sasa tuhitimishe, tunahitimisha kwa unaonaje future? Unaionaje future ama majaliwa ya aina hii ya huduma katika usafirishaji wa vifurushi na mizigo?
Huduma yoyote isiyotatua changamoto inabaki kwa mzigo. Yaani ni huduma umeanzisha lakini sio productive, inakuwa haitatui changamoto.
Haitatui changamoto, mzigo tu huo.
Bado ni mzigo, yani ni mzigo juu ya mzigo.
Okay.
Na ndio maana unaona kila siku tunaboresha Namna gani upate taarifa, namna gani zamani ili upate taarifa ulikuwa unabeba redio utembee nayo shambani. Mfano sisi tulikuwa tunabeba redio shambani tukakalisha pale tunasikiliza akina Chazi Mobea akina nani. Lakini sasa hivi ni huduma zimeenda zimeboreshwa. Kwa ndio maana unajikuta hata leo Star TV nikiwa popote naangalia hata online. Maana yake ni yes, maboresho.
Boresho
Kwa hiyo teknolojia inachoenda kufanya ni kupunguza ule mzigo wa kubeba vitu vizito vingi. Kwa badala ya kubeba mapesa kuingia nayo shambani au kubeba mapesa baadaye kumlipa mtu akuletee mzigo, sisi tunaifanya hiyo.
Ndio.
Ina maana tutapakia mzigo wako, tutakufikishia and then utalipa kwa njia isiyo na pressure na nafuu, salama na rahisi.
Kwenye ujumbe hapa nimeona baadhi ya watu wakiwa wanaulizia kwamba bwana Bernard, kabla ya kuhitimisha, naona pia Lana Zana ameniandikia hapa na sawa, wanatamani wapate mawasiliano.
Yes, mawasiliano
Ili licha ya kuendelea kuwaelimisha watu kuhusiana na huduma hii, lakini pia pengine wanahitaji kujua kwa kina zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo pengine kwa ruksa ya kipindi hiki, kama unaweza kuwapatia mawasiliano kwa faida ya mtazamaji wangu, si mbaya ukafanya hivyo.
Yes, namba zetu ziko hewani muda wote. Tunapatikana ofisi ya Mwanza ambayo ni makao makuu, tunapatikana kwa namba 0738 499 978. 0738 499 978. Na ofisi ya Dar, ofisi kuu pale Magomeni Mwembe Chai, namba yake ni 0791 499 986. Na namba yangu binafsi ni 0789 53 73 07.
Na hiyo ndio mtazamaji alikuwa anaitaka sana, kwa sababu ameniambia naomba namba huyo bwana huyo.
Okay, namba yangu ya simu ni 07
kwako wewe mwenyewe binafsi. Mtazamaji, usije ukanipigia simu mimi kuniuliza haya mambo, kwa sababu mimi sio msafirishaji. Mimi ni mdau kama wewe tu, na mimi nasafirisha kama wewe. Lakini ukihitaji kuyafahamu kwa kina yote ambayo anayasema kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nimeniomba namba yake, watajie tena.
Ni 0789 53 73 07.
Tena?
Yes, namba inapatikana, lakini unaweza ukaangalia kutembelea peji zetu mbalimbali ikiwepo website ambayo ni www.jorafra.co.tz, mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X, na TikTok tunatumia jorafra underscore, jorafra underscore. Pia unaweza ukatuandikia email kwa watoto wa sales, unaandika sales@jorafra.co.tz, ama email yangu binafsi ni director@jorafra.co.tz, ama email ya kampuni ambayo ni info@jorafra.co.tz.
Sawa, kuna mtu ameniambia kwamba arudie tena namba yake kwa sababu amehitaji haraka sana hapa.
Yes. Namba yangu ni 0789 53 73 07.
Sasa ndo namba yake hiyo, na kama nilivyokuambia, nitatamani sana kuanzia Jumatatu
Ndio.
tuwe pamoja kwenye kipindi hapo bwana. Kuna jambo fulani silisemi sasa, lakini Jumatatu talitambulisha rasmi.
Ndio.
Jumatatu tunaanza utaratibu mpya kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Kwa hiyo tunakukaribisha pia tuweze kufanya kazi na wewe kwa kama ni mwezi, kama ni miezi, kama ni mwaka mzima.
Ndio.
Manake idara yetu ya masoko ipo na kiongozi wetu Bwana Paul Mabuga atafurahi sana tukishirikiana katika hilo.
Asante sana.
Baada ya hapo tutaongea.
Tukitoka hapo tutaonana naye.
Tutakaa kikao kizuri sana tuweze kuongea, itakuwa ni vizuri sababu ni mdau mkubwa sana wa usafirishaji.
Asante sana. Asante. Na niombe kitu kimoja, unajua simu zinapigwa ni nyingi, kwani niomba kama kuna mtu ana concern anaweza akicheki na kwa WhatsApp, inaweza kuwa nzuri zaidi kutunza rekodi. Yes.
Okay, WhatsApp.
Kwa sababu namba hiyo hiyo.
Namba hiyo hiyo.
Yes.
WhatsApp kwa
hiyo hiyo 0789 53 73 07.
Okay.
Ili kufanya rekodi na kufanya follow up kwa timu yangu na wasaidizi wangu kuweza kuendelea kumhudumia.
Sawa. Sana Jumatatu, kuanzia Jumatatu tukiwa na wewe hapa.
Asante sana.
Lako zuri sana ambalo nitaliongea na wewe baada ya kipindi.
Asante sana.
Sawa mtazamaji, basi nimekuwa na Ramadhan Joseph, mkurugenzi Jorafra Transport, na kama Mwenyezi Mungu basi atajali atakuwa naye kwenye kipindi cha TUONGEE ASUBUHI.
Kuanzia Jumatatu tuweze kuyajenga mazuri zaidi ya usafirishaji. Mambo ya biashara na nini itakuwa ni safi sana hapa katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki katika kipindi hiki, mimi ni Bernard James BJ, nikushukuru sana, lakini pia nikutakie weekend njema zaidi. Bye bye.